Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana sana sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu pia ndugu yangu, karibu tujifunze, karibu kwenye kipindi cha Gen Z Talk. Karibu mwana Gen Z, karibu tupige stories za Gen Z. Stories zetu kama Gen Z. Karibu sana ndugu yangu, karibu mno mno tujifunze. Ya, na leo tutakuwa na somo la baraka sana ambalo Mungu atatusaidia sisi kama Gen Z. Hili ni somo ambalo litakusaidia kujifanyia self evaluation. Somo letu ni viashiria vinavyoonyesha kuwa umeokoka. Viashiria vinavyoonyesha kuwa umeokoka. Kweli kabisa umezaliwa mara ya pili, wewe ni Mkristo, upo hai. Sasa ni vitu gani ambavyo tukiviangalia kwako tutasema kabisa bwana huyu ni Gen Z aliyeokoka? Tutaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nawafundisha watu mahala fulani, nikawaambia kuokoka sio tu pale kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninajutia dhambi zangu, na unalia kidogo pale. Sio kuokoka tu hiyo. Baada ya hapo tuone badiliko. Maana nzuri kabisa ya kuokoka ni badiliko. Yaani maana nyepesi nzuri inayoshawishi huyu jamaa ameokoka ni badiliko. Tukapona badiliko tunajua huyu jamaa sio yule ambaye tumezoea kumuona, sio ambaye tumezoea kumfahamu, kwa sababu ya badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anapobadilika inamaanisha kuna mambo mapya ambayo yalikuwa sio kawaida yake yanaanza kuonekana kwake. Haya yanatuambia kwamba huyu mtu ameokoka. Sasa leo hii tunaenda kuangalia mambo ambayo yakionekana kwako Gen Z mwenzangu yanaonyesha kwamba wewe umeokoka au wewe umeshampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, naomba tumshukuru Mungu hapo alafu tuendelee. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, libariki katika jina la Yesu. Amen. Wow, kile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, Samuel akawa anamwambia Sauli, akamwambia Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Ndugu yangu, mtu yote anapookoka, kitu cha kwanza kinachofanyika ni Mungu anakuja ndani ya mtu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Bible inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Mungu? Yaani unapookoka unakuwa hekalu la Mungu. Unampokea Roho wa Mungu. Kumpokea is very different kutokea kwenye kujazwa. Unampokea Roho wa Mungu. Ukishampokea Roho Mtakatifu, hatua ya pili ni kujazwa. Sasa ukimpokea Roho Mtakatifu ni kinatokea. Turudi pale kwenye Samuel wa kwanza 10:6. Anamwambia Roho wa Mungu akishakujilia kwa nguvu utatabiri pamoja nao. Yes, wonderful. Alafu cha pili anamwambia utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kitu cha pili kinachofuata kwa mtu atakayempokea Roho wa Mungu au atakayeokoka, atakayetambulishwa kwenye ufalme wa Mungu ni badiliko, atageuzwa na kuwa mtu mwingine. Yesu asifiwe sana. Okay, sasa unapogeuzwa kuwa mtu mwingine, sisi hauhitaji utuelezee sana kwamba mimi nimebadilika jamani, siku hizi. Siku hizi nimeacha yale maisha ya kwanza. Mimi sio yule mlikuwa mnanijua jamani. Mimi sio yule yule jamani, mimi ni mtu mwingine, mimi ni kiumbe kipya. Mnataka niwaonyeshe jamani? Wala sio hivyo. Sisi hatuhitaji hicho. Sisi tutaangalia matokeo. Sisi tutaangalia vitu fulani fulani. Na leo mimi nakufundisha vichache hapa ambavyo vitaonekana kwa Gen Z yoyote ambaye ameokoka surely. Ameokoka vitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe. Sasa tuanze kuangalia vitu vyetu ambavyo vitaonekana kwa mtu yoyote ambaye ameokoka. Sasa ukishaokoka, sisi tunatarajia kuona badiliko. Unabadilika kwenye eneo gani? Nisikilize kwa makini vizuri kabisa Gen Z mwenzangu hapo ulipo. Endelea kuwa connected hapo ulipo. Utanipata vyema na utaelewa maeneo gani ambayo yanaonyesha kwamba huyu Gen Z amebadilika. Hallelujah, glory. Maeneo kadhaa hapa tuangalie. Eneo la kwanza litakaloonyesha kwamba huyu mwamba ameokoka, huyu jamaa amebadilika, ni nguvu ya kushinda dhambi itazaliwa kwa huyo mtu. Point out. Nguvu ya kushinda dhambi. Na ni vizuri Gen Z ukiwa unajoin vipindi afu unaandika, itakuwa inakusaidia sana. Kitu cha kwanza ni nguvu ya kushinda dhambi. Hichi sio tu watu wa kufanyia evaluation, but wewe peke yako unaweza ukawa unajifanyia evaluation. Mimi nimeokoka kweli? Mimi nimeokoka kweli? Kama nimeokoka kweli, je, ninashinda dhambi? Jipime hapo, jicheki. Nina nguvu ya kushinda dhambi? Kwa sababu sikiliza Bible inavyosema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Bible inasema maneno mazuri, Mtume Paulo anaandika. Anasema kwa maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani mtu akiwa ameokoka, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa hiyo yule wa kwanza alikuwa hana nguvu ya kushinda dhambi, ila hiki kiumbe kipya kina nguvu ya kushinda dhambi. Kwa hiyo ukitaka kujipima Jipime sasa, unao uwezo wa kushinda dhambi? Sawa jenzi mwenzangu, hapo itakwambia wewe umeokoka ama hujaokoka ama haupo serious, bado haujaamua kuwa serious. Kwa hiyo mtu yote aliokoka afu akawa serious atakuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Lazima kwake tutakachokiona cha kwanza ni uwezo wa kusema hapana kwenye dhambi. Huo kwa mtu ambaye hajaokoka hivi. Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie. Ninaposema kusema hapana kwenye dhambi, kuna mtu akisikiza hivi anaona it's like kusema tu hapana. Sisi tuliookolewa na Yesu kutoka kule kwenye maisha ya dhambi kule tunaelewa sio rahisi kusema hapana kwenye dhambi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini sio rahisi kusema hapana kwenye dhambi? Kwa sababu moja, shetani anapokuja kwako haji na sura ya ushetani. Andika hiyo point. Shetani anapokuja kwako haji na sura ya ushetani. Ndio maana kumshinda shetani hakuhitaji nguvu, kunahitaji akili. Kumshinda shetani kiurahisi hakuhitaji nguvu, kunahitaji akili. Jenzi mwenzangu, ukisoma kile kitabu cha Kutoka, pia nina kitabu nimeandika ufalme, uwanja wa maarifa pamoja na nguvu ya akili. Ukivisoma vile you will understand me very well. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8, Kutoka 1:8, Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Yule Farao akaangalia akasema, hao wana wa Israeli wataenda kuwa wengi, watatuzidi, mwisho waje waungane na adui zetu alafu watushinde. Sasa cha kufanya na washauri, tuwatende kwa akili. Not point. Na tuwatende kwa akili, na tuwatende kwa akili. Shetani akija kwako huwa anakuja kwa akili, kwa sababu akija kama shetani, wewe umejifunza sana, shetani anatisha, shetani ni mbaya, shetani yuko hivi, ametoa mimeno nje. Kwa hiyo akikujia na ile sura unajua tu, oh, bwana devil, I know you, wewe ni devil, sifanyi mambo yako hivyo, utajua. Ila shetani huwa anakutenda kwa akili, anakuja kwa sura ya malaika. Anasema shetani huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anakuja na sura hivi like kama malaika fulani hivi, mtu mwema. Hujui kwamba ukilala na huyu binti utamaliza hisia yako, utajitosheleza. Hujui kwamba ukiiba hii hela utaenda kununua kile kitu ambacho kwa unahitaji. Ukiangalia ni kweli kinaenda kukusaidia, lakini nyuma yake kuna hila ya shetani. Shetani anatumia hila. Hila ni nini? Hila ni akili ya kiwango cha juu lakini iliyolaaniwa. Po akanasa frequency za shetani. Alafu akawaambia Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Akawaambia wanangu wa Korinto, shetani asipate kutushinda kwa kuwa tukosi kuzijua fikra zake. Sasa fikra za shetani, kama wewe utaenda na nguvu, ukijua anakuja na nguvu, yeye akaja kukutenda kwa akili, atakubamiza tu. Lazima atakubamiza. Kwa hiyo mtu aliyeokoka kwa kuwa amekuwa kiumbe kipya, badiliko la kwanza ni nguvu ya kushinda dhambi. Hiyo ni kiashiria cha kwanza. Huyu Gen Z ameokoka. Huyu Gen Z ameokoka. Cha kwanza tutaona nguvu ya kushinda dhambi. Kwa sababu gani? Nimekwambia unakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya kina uwezo wa kukamata frequency za shetani. Yaani, huyu sio baba yangu. Kile kitabu cha Yohana sura ya 15. 15 au 15, ngoja nifungue. So akasema huyu brother asomi Bible, na Bible yangu bonge la Biblia. Leo nimetoka kanisani natembea nimelishika njiani hili. Na wakomesha tu mjue nimeokoka. Tembea nimelishika hivi na karedio kangu naweka bonge la nyimbo barabarani huko, mtu asinichanganye. Ni sura ya 10 bwana. Au ya ngapi? 15. 15. Yohana 15 bwana, nilikuwa sijakosea. 15:4, hebu tuangalie hapa. 15:4 anasemaje? 15:4 anasemaje? Anasemaje? Nani kwani mwenye kondoo wao? Kwa hiyo kile kitabu cha Yohana 15 anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji. Kondoo wanafanyaje? Wanaijua sauti ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao wanaifuata sauti ya mchungaji. Kwa hiyo unapookoka, unapokuwa kiumbe kipya, Mungu anakuintroduce kwenye sehemu ya vitu vitatu hivi. Maeneo matatu ya msingi Mungu anakupitisha shwa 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 shwa, unayajua. La kwanza, umjue yeye. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo unavyomjua Mungu, amani ya kushinda dhambi inakuja. Amani ya kukataa dhambi inakuja. Yaani hata kama watu wanaona mbona kama kuna vitu vizuri unavikosa, lakini wewe una ile amani ya kusema no, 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 no. No, I know. Yaani ninayemjua mimi huku nyinyi hamumjui. Yaani mimi Yesu ninayemjua ni mzuri kuliko sehemu za kike za binti. Yesu ninayemjua ni mzuri kuliko kile kitanda kilichopambwa na maua. Kwa sababu kiumbe kipya kinapewa ufahamu wa kwanza wa kumjua baba yake. Ukishamjua baba yako, cha pili, kwa sababu amekuumba, atakupa kujijua wewe. Ukijijua wewe ni nani, utajua vitu vinavyoweza kukujenga, my God, na vitu vinavyoweza kukuvunja. Kwa hiyo ukijua dhambi inakuharibu, utajiweka mbali na dhambi. Kwa sababu ukimjua Mungu aliyekuumba, huwa napenda kuambia watu mfano, aliyetengeneza Mercedes Benz, hata ukimwamsha usingizini ukamwambia hii gari inanguruma tu lakini haitembei, anakwambia tatizo liko hapa, ndo aliyetengeneza. Kwa hiyo na Mungu aliyekuumba, jenzi mwenzangu, anakujua vizuri. Kwa hiyo utakapomjua yeye, cha pili anakufunulia wewe. Katika ombi unapaswa kumuomba Mungu, muombe akufunulie wewe ni nani. La sivyo utakuwa unajidharau kwenye maisha. Utakuwa unajiona wa kawaida, watu watakufa kwa sababu hujataka kujijua ni nani. Mwambie Mungu, nifunulie mimi ni nani. Kwa hiyo Mungu ukishamjua atakufunua wewe ni nani. Cha pili hicho. Ukijua wewe ni nani huwezi fanya dhambi. Serious, I'm telling you. Ukijua wewe ni nani, wewe huwezi kufanya dhambi. Tutajifunza siku nyingine. Wewe ni nani? Tutajifunza siku nyingine wewe ni nani. Lakini ukijijua wewe ufanye dhambi. Kwa sababu utajua dhambi ni mojawapo ya kitu kirahisi kukuharibu. Yaani wewe umeumbwa na udongo, utajua dhambi ni maji, nikimiminiwa tunayeyuka. Okay, tuendelee. Kitu cha tatu, atakuintroduce kumjua shetani. Kwa hiyo Mungu atakufundisha umjue yeye, ujijue binafsi, afu umjue shetani. Hapa kwenye kujua binafsi ni pati ya kuwajua watu. Utaanza wewe binafsi na watu wengine. Kwa hiyo ukimjua shetani akija, unajua hii ni dhambi, unasema no, sifanyi. Sifanyi, nifungeni kamba, ila sifanyi. Utaikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itaashiria kwamba this Gen Z boy or this Gen Z girl ameokoka. Pointi ya pili, ishara ya pili itakayokuwa inakuonyesha umeokoka. Hii unaweza ukatumia kujipima mwenyewe, au mtu akasema du, yule brother ameokoka, yule sister ameokoka. Hayo ndo mambo ya kuangalia. Pointi ya pili ni nguvu ya maombi binafsi. Nguvu ya maombi binafsi. Kuna tofauti ya maombi ya pamoja na maombi binafsi. Kwenye maombi ya pamoja mtu anaweza akaomba kama litrekta. Yaani akifungulia booster hapo kaka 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 jaka pako poto poto poto, ila yale hayana nguvu kama ya kwako mwenyewe. Hayana nguvu kama ukiwa unaomba peke yako. Maombi ya pamoja hivi ni yana nguvu kwa sehemu yake kwa tukiwa pamoja, ila yanayoweza kumtengeneza mtu kwa kina ni yale maombi anayoweza kukaa mwenyewe. Kwa nini? Yale yanavukaga kwenye levu ya maombi, yanaingia kwenye levu ya mahusiano. Unaenda kuhusiana na Mungu. Unatoka tu kuomba kuwa mpeleka point, mpeleka mahitaji, unafika point unakuwa na mahusiano na Mungu. Unaomba sio kwa sababu una mahitaji, unaomba kwa sababu ni kawaida yako kuwasiliana na baba yako. Kwa hiyo ishara ya pili itakayosema huyu Gen Z ameokoka ni nguvu ya maombi binafsi. Nguvu ya maombi binafsi. Nadhani na pia ni kitu ambacho tunapaswa kumwomba Mungu hapo kwa yeyote ambaye atakuwa na struggle kwenye hilo eneo, Yesu amsaidie. Nguvu ya maombi binafsi. Unakuwa na uwezo wa kukaa kuomba lisali moja. Ndio maana Yesu, sikiliza, sikiliza. Yesu akawa anamwambia Simon Petro. Akamwambia Simon Petro, umeshindwa kukesha na mimi walau lisali moja. Yesu anamshangaa Simon Petro kwamba tuko wote, tuko na wanafunzi wengine, umeshindwa kukesha na mimi walau lisali moja. Vipi ukiwa peke yako utaweza kuomba lisali moja mwenyewe? Kwa hiyo mtu anayeweza kukaa peke yake na akapush kababasanda kababoria lisali moja, mawili, matatu, manne, matano, 10, huyo ameokoka. Huyo ameokoka, anamjua Mungu, amekubali kubadilika, kwa sababu wale wasiookoka hawaombi, sio desturi yao kuomba. Ila sisi we push, we know any. Yaani unajua kabisa mimi ni maombi au mimi maombi au mimi au mimi au maombi. Yaani wewe upo hapo tu, mimi na maombi ni mimi na maombi na mimi ni mimi. Unajua hivyo mtu uliokoka, yaani mimi na maombi ni mimi, maombi na mimi ni mimi. It's either prayer or prayer.
It's either Jesus or Jesus. Yani mimi ni maombi au maombi, ni Mungu au ni Mungu, yani hakuna extra option. Mtu anayejua hivyo ataomba. Utakuta ana nguvu ya ana capacity ya kukaa sehemu moja akapush makopalakata reketebozanda kataka zekelebo satakababo ratoko sopolodos. Masaa yanaenda tu, yuko mwenyewe kwa sababu anajua mimi nimeokoka, maombi ni oksijeni yangu, maombi ni chakula changu, nisipoomba sipumui, nisipoomba sijala. Yaani anajua mimi chakula changu. Yesu anasema mtu hatoishi kwa mkate tu. Jitu lilookoka linajua mtu aishi kwa machakula tu, ndio maana litafunga. My God. Mtu anayejua ambaye ameokoka anajua kabisa jitu aliishi kwa kunywa tu maji, ndio maana linapusi. Unajua mimi maji yangu ni maombi, maji yangu ni kunena kwa lugha yani. Yaani mimi nikikutana na Roho wa Mungu ndo ninakunywa maji. Si ndio kimeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 7:37? Anasema yote aliye na kiu aje kwangu anywe. Unaendaje kunywa kwa Yesu? We go by prayer. Jako sapala zekoto koraba lezezekefelebeledosha mahandaka. Hapo ndo tunakunywa. Sisi ndo tunakunywa hivyo. Sisi hatuhitaji vikombe ndo tunywe. Sisi tunakunywa popote. Masupalataka reketo zutu kutubu yugudugusa. Yaani hapo ndo tumekunywa hivyo. Hallelujah, glory. Kwa hiyo nguvu ya maombi ni kiashiria cha pili kwa umeokoka. Cha kwanza ni nguvu ya kushinda dhambi. Alafu cha pili ni nguvu ya maombi binafsi. Oh yes. Alafu cha tatu ni nguvu ya kusoma neno. Na kurudisha pale pale nilipokuambia Yesu anamwambia shetani mtu hatoishi kwa mkate tu. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 anamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno lalotoka kinywani mwa Mungu. Hapo kwenye neno hapo kuna dimensions mbili za neno la Mungu. First dimension is logos, written word, and second dimension ya neno la Mungu ni rhema, flesh word kutoka kwa Mungu. Yesu, ngoja nikuonyeshe ufunuo uliopo pale. Yesu akamjibu Yesu, imeandikwa. Alikuwa anatumia logos, neno lililoandikwa. Alafu baadaye anamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Ile aliintroduce second dimension ya neno la Mungu inaitwa rhema, direct word from God, flesh word, neno kutoka kwa Mungu direct. Hilo ndio sisi tutaishi nalo. Lakini rhema huwa inapikwa na logos. Yaani when we read this logos, tunaposoma logos inakwenda kwenye second dimension. Ndio maana Yesu kamshinda shetani kwa logos, neno lililoandikwa, lakini anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, ataenda kwenye second dimension ya neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hata mtu anayesoma hili neno, hili sio hili direct linalompa kushinda, ila kuna second dimension of where is called the rhema. That rhema, Bible inasema hivi, naye neno akafanyika mwili. Rhema ndo lina uwezo wa kufanyika mwili. Okay, I don't want to confuse, it's time to confuse Gen Z. Tutajifunza siku nyingine dimensions za neno la Mungu. Tutajifunza siku nyingine. We are here together. Tutajifunza sana. Maana sisi tumechagua kujifunza. It's either kujifunza au kujifunza. Hatuna option. Kwenye option watajua na option zao wakafe mbele. Sisi tutajifunza, tutajifunza, hawataki tutajifunza, wanataka tutajifunza. Yaani sisi ni kujifunza. Mungu alikuumba kwa intention ya kutaka ujifunze. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, njooni kwangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu, kwa sababu nyie mmeumbwa kujifunza. Mtu yote ambaye hajifunzi, kazi unayo, wanasema Waswahili. Okay, ngoja nikutafutie. Ngoja nikutafutie hapa. Yesu anamwambia ni kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu aliokoka ndo anajua hilo. Aliokoka peke yake. Kule duniani hawana shida, hawana haja na neno la Mungu. Ndio maana unakuta mtu kachana Biblia, wao wanachojua ni kuiweka chini ya mto na kulalia. Yaani ndio wanachojua ni matumizi ya Biblia. Ila tuliookoka tunajua kwamba mimi siwezi kuishi bila neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na njia ya miguu yangu, linanimulikia popote niendapo. Kumbe nisipokuwa na neno la Mungu natembea gizani. I will read Bible, nitasoma neno. Hiyo ni indicator ya kuwa umeokoka. Na hiyo inakuja kwako mwenyewe, sio mpaka ulazimishwe. Hiyo unajisukuma mwenyewe, nitasoma Biblia, nitakaa na Biblia, nitakunywa Biblia. Huwa nawaambiaga watu kuna kusoma neno, kuna kujifunza kwenye neno, alafu kuna kulinywa neno. Kuna kulinywa neno, yani unakaa na neno mpaka unaanza kufanana na neno yani. Kila wanachokwambia unamjibu neno, kama Yesu vile. Tu hatuishi kwa mkate. Imeandikwa. Imeandikwa, azinie na mwanamke ana akili. Siwezi kuzini na wewe, mimi nina akili pumbafu wewe. Nenda huko. Hallelujah, glory. Kwa hiyo kitu cha tatu utakachokiona kwa mtu aliyeokoka, au unaweza ukajipimia wewe kama umeokoka, ni kukaa na neno. Ile ability ya kukaa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Na kitu cha nne sasa, cha kwanza nimekwambia nguvu ya kushinda dhambi, alafu nikakwambia cha pili nguvu ya maombi binafsi, alafu cha tatu nikakwambia ile capacity ya kusoma neno, ability ya kusoma neno. Alafu kitu cha nne, mtindo wa maisha unabadilika. Hapa Gen Z wengi mnatupiga. Gen Z njooni hapa niwaambie ukweli. Gen Z njooni nikwambie ukweli. Gen Z bwana, kuna sehemu unanipigaga Gen Z. Pale unaponiambiaga Mungu aangalii mwili, anaangalia roho. Pale Gen Z, pale unanipiga. Unanipiga mazima, unanipiga na kitu kizito kichwani yani. Kizito, unanibamiza. Mungu aangalii mwili, anaangalia roho. Okay, wewe ndio umesema hivyo, si ndio? Sawa. Sisi tunajua mtu aliyookoka, cha kwanza mwili wake unakuwa hekalu la Mungu. Oh yes, kama ukiwa hekalu la Mungu, kama ukiwa hekalu la Mungu, mtindo wa maisha yote wa lile hekalu utabadilika. Wacha kunidanganya wewe. Namna anavyofanya vitu na lile hekalu utabadilika. Ndio maana ngoja nikunong'oneze siri Gen Z. Ndio maana kahaba akiokoka akaacha ukahaba, aendelee kukaa kanisani alafu akaendelea kuwa kahaba. Take it. Kama Mungu angekuwa anaangalia roho, Mungu angeiponya roho yake alafu mwili auache uendelee kufanya ukahaba. Wacha kujidanganya Gen Z. Wacha kujidanganya hapo. Kitu kingine kitakachodhihirisha umeokoka ni mtindo wa maisha yako kubadilika. Ili tujue kahaba ameokoka ni kuacha ukahaba. Wewe inakuwaje umeokoka lakini hutaki kuacha vimini? Gen Z njoo hapa. Kwa nini hutaki kuacha vimini? Hutaki kuacha nguo inampasua mpaka nguo ya ndani inaonekana. Hutaki kuacha alafu unasema eti Mungu anaangalia roho. Sisi tunaona mwili wako. Tunaona mwili wako na sisi tumeambiwa mtawatambua kwa matunda yao. Kasome kitabu cha Mathayo 7:25 kule anasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa si matunda yako tuvalia vimini kanisani, Gen Z unatupiga. Stop that nonsense. Wacha hiyo kitu. Wacha kutuokota. Kwa hiyo kitu cha nne, mtindo wa maisha utabadilika. Unajua huyu ameokoka. Ameokoka. Yesu alikuja atubadilishie maisha. Kama umeokoka alafu maisha hajabadilika, kuna sehemu unatudanganya, unatupiga na mawe mazito kichwani. Pointi ya tano, Gen Z. Nguvu ya kukusanyika. Mtu yeyote ambaye anasema ibada ni ibada tu, hata nikiwa nyumbani nitafanya ibada, haina haja ya kwenda kanisani, huyo ashapigwa na kitu kizito kichwani, hajaokoka, ni mpagani, ni mtu wa dini, ni mtu wa dini, sio Mpentekoste. Na nikwambie, nikupe mifano. Roho Mtakatifu alishuka walipokuwa wamekusanyika. Walijazwa tena Roho Mtakatifu sura ya 4 Matendo ya Mitume 31 walipokuwa mahali pamoja. Kuna nguvu ya kukusanyika inakuwa kwa mtu aliyeokoka. Wacha usituokote. Hata nikiangalia kwenye TV ni ibada. Wewe acha hizo mambo zako. Wewe peke yako ndo unasema hivyo. Wachawi ili wawe na nguvu inawahitaji wakusanyike. Wakusanyike ndo wafanye vitu vyao kwa umoja na kwa nguvu kubwa. Lakini kuna kajenzi akataka kwenda kanisani kanasema akatafanyia online. Unatudanganya, unatupiga mawe. Kusanyika. Ukiwa umeokoka utakuwa na nguvu ya kwenda ibadani. Utakuwa na nguvu ya kushiriki ibada ya vijana. Utakuwa na nguvu ya kushiriki ibada ya katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya nne. Ya kwanza nimekwambia nguvu ya kushinda dhambi, ya pili nikamwambia maombi binafsi, ya tatu nikamwambia mtindo wa maisha, nguvu ya kusoma neno, ya nne nikamwambia mtindo wa maisha utabadilika, ya tano nguvu ya kukusanyika. Haleluya glory. Haleluya Gen Z. Na pointi ya sita, ishara za muamini zitaonekana kwake. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Anasema ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Umeokoka unaogopa kukemea pepo? Wewe hujawahi kuokoka, unatuigizia. Wewe unaogopa lile pepo litasema siri zako. Kuna mapepo magumu, achana na vile vimaserafi vilivyoasi vile vilaini laini. Kuna makerubi, kina Mikaeli, jamii ya kina Mikaeli walioasi wale waliokuwa marafiki zake na kina Mikaeli. Ile mwamba ndo unaiombea, toka kwa jina la Yesu. Ninakwambia wewe ndo wakuniambia mimi nitoke. Eti nakuuliza wewe ndo wakuniambia mimi nitoke? Umesahau jana ulikuwa wapi? Umesahau jana ulikuwa wapi? Hiyo inaitwa kerubi. Alitishwa na maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi mengi inadili na mamlaka. Kaulize wana wasikewa. Yesu tunamjua na Paulo mnayemhubiri tunamjua. Nyie ni akina nani? Hayo ndio yanakuoji hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anaogopa kukemea pepo, tunaweka alama ya kuuliza, ameokoka kweli? Kubwa ile kabisa.
Ameokoka huyu. Tunajua tunapigwa. Mtu anaogopa pepo linaanguka, anakimbia. Anakimbia, hataki kukemea pepo, huyo hajaokoka. Anaingia kanisani ila hajaokoka. Ukiokoka unakuwa na ile nguvu. Tena shetani unakuwa unamtamani umpasue, umtawanye tawanye vipande. Unaona ukimwona tu njoo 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 bwana mdogo njoo hapa nikufundisha adabu. Kwa nini umenizoea? Nakuuliza toka, anatoka. Lakini ukiona mtu anaogopa kukemea pepo, wokovu wake, je, ameokoka huyu? Okay. Ishara nyingine tutaona unaombea wagonjwa wanapona. Unaletewa mgonjwa unakimbia unaacha miguu. Uoga hadi unatetemeka. Yesu litetee jina lako. So alitetee. Hizo ni ishara za muamini. Unalala unafunika hadi kitanda kwa damu ya Yesu. Yesu funika kitanda hiki Baba kwa damu yako. Funika kona zote Baba. Unaogopa kukabwa. Hujaokoka. Na pointi ya saba na ya mwisho. Hapo pointi yetu ya saba na ya mwisho. Mtu aliokoka nini itatuonyesha kuwa ameokoka? Nguvu ya kutoa. Aliokoka ali fungu la kumi Gen Z. Anayekwambia usitoe fungu la kumi unamtajirisha mchungaji, yeye hajaokoka. Gen Z njoo tena nikwambie, mtu yoyote asiyetoa fungu la kumi hajaokoka. Nakwambia ukweli. Basi nakwambia wewe si hautoi kwangu, ungekuwa unatoa kwangu ungesema nakwambia ili mimi nile sadaka yako. Mimi sipokei fungu la kumi kwa mtu yoyote. I'm not a pastor. Ila nakwambia ukweli. Utoi fungu la kumi utanyoshwa. Yaani sio tu kwamba shetani atakupiga, atakunyosha mpaka upate adabu. Fungu la kumi. Fungu la kumi ni ulinzi. Fungu la kumi litakufanya uwe, yani kuna maeneo utatetewa kwa sababu Mungu atakuwa anakumbuka kule, yani hata wokovu wako kuna namna Mungu atakusaidia unavyotembea kwenye wokovu wako mpaka utakuwa unajiuliza vitu vingine vinatokea, au ni muujiza au ni nini? Kwa mtu anayetoa fungu la kumi tu. Ndoa zenye amani kawaulize kama wanasema fungu la kumi anamtajirisha mchungaji. Kawaulize. Wao wanasema fungu la kumi anamtajirisha mchungaji, huko single. Sawa, utakuja kuomba ushauri lakini ila bora ukachukua mafundisho before haijafika wakati. Mtu yote aliokoka anatoa fungu la kumi. Mtu yote aliokoka anatoa sadaka. Sadaka ile ya hivi yenyewe yenyewe ni sadaka ya upendo ambayo unatoa kulingana na kipendo na kiwango chako cha upendo wa Mungu. Hii ndio Mungu anamwambia Musa. Let me read my Bible. Anamwambia Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka. Anamwambia Musa kwenye Kutoka 25. Kutoka 25 Kutoka 1. Mungu anamwambia Musa hivi. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Mwenye moyo wa kupenda. Kweli ndugu yangu, unampenda Mungu unatoa jero, wewe mjenzi. Unampenda Mungu unatoa jero. Kweli kabisa, are you serious? Kiwango cha upendo wako kwa Mungu kinawakilishwa na 500. Yaani Mungu anavyokupenda, wewe unaambia kwa hii 500 ona anavyokupenda baba. Na sio kwamba una. Achana yule mtu anatoa senti 3 pale kwa sababu ndo alizonazo. Wewe unazo lakini mchungaji wa utamtajirisha huyu mchungaji. Mambo gani ya kutajirishana? Tamtajirisha, ngoja nimpe jero tu inamtosha. Au mpi mchungaji? Na kosa lako ni moja. Unamuona mchungaji au muoni Mungu aliyopo nyuma ya mchungaji? Haumuoni Mungu aliyopo nyuma ya mchungaji. Ungeshakuwa successful mapema, ungeshafanikiwa, ungeshapona mapema. Ila wewe umuone mchungaji. Unamuona, I mean umuone Mungu, unamuona mchungaji peke yake. Ila muone Mungu aliyopo nyuma ya mchungaji. Vile ni vyombo vinambeba Mungu. Ndio uone sadaka yako haipokei yeye, ona anaipokea Mungu. Kwa hiyo mtu yote aliokoka anatoa sadaka, anatoa sadaka. Anatoa sadaka. Hiyo nguvu inazaliwa ndani, wala alazimishwe aambiwe toa sadaka. Toa sadaka, na kwambia toa tena, usipotoa ninaning'inia na shingo. Wao wanatoa wenyewe kwa moyo wa kupenda. Hasa baada ya kujifunza hayo ndugu yangu, na ukafahamu hizo ishara zinazokuonyesha kuwa umeokoka, unamwamini Yesu serious. Nataka tukamwombe Mungu. Inawezekana kuna mtu unatamani Yesu aziamshe tena hizo ishara. Inawezekana kuna mtu unatamani tena Bwana Yesu afufue tena hizo ishara ndani ya maisha yako. Twende tukamwombe Yesu. Mwambie Bwana Yesu, niamshe tena kwenye nguvu ya maombi, niamshe tena kwenye nguvu ya kushinda dhambi, niamshe tena kwenye nguvu ya kusoma neno, niamshe tena kwenye nguvu ya kukusanyika, niamshe tena kwenye nguvu ya kutolea, niamshe tena kwenye kuwekeza kwenye mtindo wangu wa maisha kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Twende tukaombe hapa. Bible inasema anaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Unaponena sana kwa lugha, unatengeneza hivi vitu kwenye moyo wako, unavitengeneza kwenye maisha yako viwe halisi. Twende tukamwombe Yesu hapo. Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante, tumelisikia neno lako Bwana. Baba, asante, umesema na sisi tena. Ishara hizi zimeagusa maisha yangu kabisa. Ishara hizi ni mimi kabisa Bwana Yesu. Ninaomba Bwana ukanisaidie niweze kukaa kwazo zote saba. Baba, ishara ya maombi nisaidie. Masoprakatala badabada. Amsha njaa ya maombi. Jakoporotokobologdosia. Rekete bedebelegedebosakala baboria. Ishara ya kusoma neno. Makopalabasakatabalagadosia. Rekete beloska bregida mantele beboria. Ishara ya kukusanyika. Nipe nguvu na shauku ya kukusanyika. Raposapala kapala bayanda la baboria. Rekete mondo soto brokotolo bodogodosi. Yakadaba sanda la kabrakatala baba baba baba. Nguvu ya kutoa, nguvu ya kutoa, mtindo wa maisha kubadilika. Yesu nisaidie hapo, nisaidie hapo. Rapo sekete brokotolo godobo sakala badagadagada. Lekeska brakatala badagada badagada badagada. Yote saba niliyojifunza yaamshe ndani yangu. Maso prakatala badagada badagada. Jakopo robodosko brokotolo bodosia. Masepelegede belegede belegede. Rakosata kadaba sandala gaboria. Ratukupasutelege bronte beleduza. Masepelegedegedegedebebo. Jakapalabasaka. Rakopolosko prakatalabadia. Retekebozanda la baboria. Masoprakatalagadabahando. Reketebozata kalabashaka. Epalabosanda lagabalagadosia. Baba, niamshe tena kwenye yote niliyojifunza. Baba, yaamshe tena ndani yangu Baba. Unaponitizama uyaone, unaponitizama uyaone. Mashakadabashaka ibabasunda la baboria. Amsha maombi, amsha neno, amsha mifungo, amsha kujitunza, ili Baba mtindo wangu wa maisha ukabadilike. Amsha utoaji, amsha utoaji, amsha njaa ya maarifa, maana pasina maarifa nitaangamia kirahisi. Jakotobolo sambelegebeledosi lekosondolobo sakalagabaraduza epalamando sopologoboza maluka porusa plakatesia ratemondo losoko prakatavanda soploko boyondolo boboria makadabasando makadabasaka jatukuparabaya lekasando logoboroho leseketele monde zutulu bahuza blagadaga jekala mandolosko prokotolo boboria rete mondolo bosaka. Ninakuombea ndugu yangu, hayo mambo yote saba katika jina la Yesu yakaonekane kwako, yakadhihirike kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukawe na nguvu ya kuomba, ukawe na nguvu ya kusoma neno, ukawe na nguvu ya kujifunza, ukawe na nguvu ya kukusanyika, ukawe na nguvu ya kutoa, ukawe na nguvu katika jina la Yesu ya kubadilika mtindo wako wa maisha. Masoprakatala baba baba, ninatamka badiliko kwenye maisha yako, ninatamka badiliko kwenye maisha yako. Wacha likaonekane badiliko, wacha likaonekane badiliko. Raposapalabasaka rekozoto prakatala baboria, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, imekuwa katika jina la Yesu. Kalabashanda la baboria. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa session ya leo. Hongera wewe ambao umepata neema ya kujoin. Mungu akutupa neema tena siku ya kesho tutaendelea na Yesu mwema atakusaidia sana. God bless you. Uwe na usiku mwema mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Mungu akubariki sana.